Rais Magufuli aliyefika uwanjani hapo kwa ajili ya kuagana na mgeni wake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange. Mara baada ya rais huyo wa Kongo kuondoka nchini ghafla, Rais Magufuli akiwa ameambatana na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan wakaelekea katika eneo la kukagulia abiria na mizigo Terminal 1 alikofanya ziara ya ghafla mwezi Mei mwaka huu na kukuta mashine za ukaguzi zikiwa hazifanyi kazi na kutaka kuhakikisha kama mashine hizo zinafanya kazi.
Na hii inafanya kazi. Hebu weka humo tucheke. Safi sana. Leo hii inafanya kazi. Ile ya kule twende tukajaribu na yenyewe.
Mara baada ya kujihakikishia kuwa mashine hizo za ukaguzi sasa zinafanya kazi, tofauti na alipotembelea eneo hilo mwezi Mei mwaka huu wakati akitokea nchini Uganda, Rais Magufuli akatoa maagizo.
Yule mama aliyendanganya siku ile yuko wapi?
Yule mama tumemhamisha hapa, tumempeleka Terminal 2.
Mumtoe hata Terminal 2. Pelekeni kwingine kabisa kule akacheki mafaili. Sawa? Mumtoe leo. Pamoja walikuwa wawili waliondanganya, alikuwa mmoja amesimama hapa na mwingine alikuwa huko. Umenielewa? Sawa bana. Leo waondoke na muadimoti.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange amehitimisha ziara yake ya siku 3 nchini na kuondoka kurejea nchini kwake, ambapo Rais Magufuli na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan walifika uwanjani hapo kuagana na mgeni wao, na kabla ya kuondoka nyimbo za mataifa yote mawili Tanzania na Kongo ziliimbwa.